Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na Mungu ametupa neema ya kuzidi kufanya mambo makubwa ambayo yatatusaidia kwenye safari yetu ya maisha. Na leo tuna ndoto, ukiziona hizi tano, hakikisha ujue kwamba umebebeshwa mzigo mzito kiroho wewe bila kujua. Ukiona ndoto hizi jua umebebeshwa mzigo mzito kiroho na kimwili bila kujua. Kumbuka ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, maandiko anasema kwamba itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lazima tujue kwenye maisha yawezekana tumebeba mizigo isiyo ya kwetu. Lakini Yesu anatuasa nini? Yesu kwenye neno lake anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, nanyi mtapata raha. Kwa hiyo ujio wa Yesu umekuja kama suluhu la kuondoa matatizo sugu kwenye maisha yetu. Inawezekana ni mtu ambaye ulikuwa unapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, ni mtu ambaye huamini amini kama Mungu kakuita au huamini amini kama Mungu ameweka vipawa ndani yako. Inawezekana maisha unayoyaishi hayaendani kabisa na yale malengo na maono uliyokuwa nayo. Sasa leo ninataka nikwambie, ukiona hizi ndoto, jua kuna vifungo vinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kujinasua ili uanze kung'ara na kuwa nyota na Mungu kumpendeza kila wakati. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa umebeba mzigo mzito kichwani. Ndoto umebeba mzigo mzito kichwani na ndotoni na umechoka. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna adui amekubebesha nira, amekufungia mzigo, amezuia uhuru wako, mafanikio yako, lakini pia anakupotezea muda kwa kufanya vitu ambavyo vinakuchosha badala ya kufanya vitu vinavyokufurahisha, kwa sababu Mungu mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Kwa hiyo chochote kile kizito kisichofaa kinatoka kwa shetani. Lakini ndoto ya pili, ndoto unashangaa unaumwa ugonjwa wowote ndotoni. Kuumwa ugonjwa wowote ndotoni ni ishara ya udhaifu, ishara ya kukosa amani, kukosa furaha, lakini pia ishara ya shambulio la kiroho, lakini pia ishara ya kukosa nguvu za kiroho. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unavishwa nguo, pete au ndara na watu usiowajua ndotoni, hususani watu wa giza. Ukiona hivyo na viatu unabebwa na mtu asiyeeleweka ambaye kawaida unamwona labda ni kama kichaa au unamwona kama ni mchawi au kama mganga, anakuvisha pete, nguo au ndara au viatu au kitu chochote ndotoni, basi jua ni adui. Unafanya mikataba au you are making a covenant, unafanya agano na watu wa giza. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unanyolewa nywele. Nywele ni ishara ya utukufu, ishara ya kibali, ishara ya malaika. Kunyolewa ni ishara ya kuondolewa utukufu. Ndio maana maandiko yanasema na wanawake wafunike nywele zao ili malaika akae vichwani mwao. Kwa hiyo nywele ni ishara ya utukufu. Kwa hiyo ukiona nywele zimeondolewa, ina maana ni ishara ya utukufu, utakatifu kuondolewa juu yako, lakini pia ishara ya adui kuchukua kiungo chako ambayo ni nywele zako ili kufanya ushirikina. Ndio maana wengi ni kwa ajili ya kuondoa ufahamu wa Mungu, ufahamu wa biashara, ufahamu wa kumtumikia Mungu na ufahamu wa kumtegemea Mungu. Tano ni ndoto unachanjwa chale. Kuchanjwa chale ni kuingia kwenye mikataba na shetani, kuingia kwenye mikataba na watu wabaya, kuingia kwenye mikataba na watu wa giza ili kuharibu maisha yako, kuchukua maisha yako na kuteketeza maisha yako. Unapoona umechanjwa chale, usikubali, zidi kusimama kidete na kupinga hiyo roho inayoharibu hatima ya maisha yako. Kumbuka safari ya maisha yako, unamhitaji Mungu, unahitaji njia za Mungu kuzijua vizuri sana. Sasa unapoota ndoto hizi ufanyeje? Cha kwanza, kumbuka unachotakiwa kujua ni kwamba shetani hawezi akawa na mamlaka juu ya watu ambao wana uhusiano mzuri na Mungu. Mungu akiwa upande wako, hakuna adui awezaye kusimama. Asilimia kubwa ya maisha ya wanadamu yanapigwa ni kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu ni mbaya, ni mbovu, au inawezekana haupo kabisa.
Sasa unachohitaji cha kwanza, tengeneza uhusiano mzuri na Mungu kwa kumsujudia, kumshukuru, kumsifu, kumtukuza na kumwambia nakupenda Bwana wangu Yesu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu na kutumainia wewe Mungu wangu. Baada ya hapo, hakikisha unaomba rehema. Uombe rehema kwanza, samehe na kuachilia wote waliokukosea. Baada ya hapo, omba rehema, omba msamaha, Mungu akusamehe. Baada ya hapo, hakikisha unatengeneza mazingira ya kutubu dhambi zako zote na kuziacha kabisa. Baada ya hapo, tengeneza moyo wa upendo na moyo wa kumtegemea Mungu maisha yako yote. Baada ya hapo, hakikisha unatamka kile unachokihitaji na kukisimamia na kubadilika kabisa. Kumbuka mambo ya kiroho yanahitaji matendo na si maneno tu. Soma kitabu cha Yakobo 5 mstari ule wa 26 utajua nini namaanisha. Asante sana. Mungu azidi kukutia nguvu, akujulishe njia zake, uisikilize sauti yake na umwamini Mungu. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, usiache kufuatia madhabahu haya. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, mamilioni ya watu wametakasika, mamilioni ya watu wamepona, mamilioni ya watu sasa wameinuka na kuwa nyota duniani. Sasa nataka pia nikukumbushe usiache kutafuta vitabu vyetu. Watu wote wanaosoma vitabu vyetu leo ni nyota. Watumishi wengi wanachukua vitabu vyetu, waumini wengi wanachukua vitabu vyetu, maana ni vitabu ambavyo vinatoa mtu kwenye hali ya kutokuwa na kitu kufika kwenye hali ya kumjua Mungu na kuwa rafiki na Mungu. I love you. God bless you in Jesus name. I love you. Thank you for watching.